Mbavu mkubwa wewe. Wewe laana. Na hiyo laana utatembea naye mpaka unaingia kaburini wewe. Kumbe muda wote siku zote hizo unakaa kwamba unarudi saa 8 za usiku, unarudi alfajiri, mkangu nina vikao. Hivyo ndo vikao eh? Sasa ujue kwamba Mungu hadanganywi.
Hebu tufanye taratibu upate kuoa. Kama una basi tafuta. Sisi wazazi wako sasa hivi tunataka wajukuu kutoka kwako. Mtoto wenyewe ni mmoja.
Sawa, mimi nimekubaliana na hilo swala lenu. Lakini mimi mpaka sasa hivi bado sijapata mchumba. Kama kutafuta labda ndo nianze kutafuta, kwa sababu sitaki kutafuta mchumba tu mradi bora awe mchumba. Ukashangaa utafuta mchumba afu baadaye inakuja kuwa shida. Hicho sitaki.
Mimi naheshimu maamuzi yako. Isipokuwa kama mzazi, wajibu wangu mimi kukwambia lile ambalo nakuona linafaa kukwambia nikwambie. Sasa kama hujapata mchumba au bado unajiona mwenyewe, mimi sina trust na wewe, najua ipokuwa tayari utafanya tu hivyo ambapo mimi nataka.
Unajua baba, la upate mchumba ambaye anakupenda kiukweli. So anatafuta mchumba tena baadaye anaanza kuleta gubu kwa wakwe na nini? Maana na wanyama chakula. Na ndoa nzuri inatakiwa idumu kama ya kwenu. Kama nyinyi hadi sasa hivi mmedumu, hamna ugomvi wote. So ndio unakuwa na ndoa tena ndio ugomvi ndani ya nyumba, furaha hamna, ni karaha mwanzo mwisho, inakuwa haipendezi.
Unamaanisha nini? Sijui anamaanisha nini.
Yaani maanisha ndoa kama ilivyokuwa ya kwenu. Ndoa yenu ina upendo, ina amani, ina furaha, inajua kutunza watu, inajua kutunza watoto, kujali watoto. Sasa ukapata mwanamke ambaye hana hivyo vitu ikaja kuwa shida.
Na leo kesho mnaachana.
Nilichomuelewa mimi Ahmed ni kwamba ni kweli baba umemwona mtoto kwamba muda na wakati wake umefika wa yeye kuwa na mwenzake. Hajakataa. Lakini anachomaanisha kwamba yeye bado hajapata chaguo lake sahihi. Ya kwamba hii ni ndoa. Ndoa sio kitu cha kuingia leo kesho kikatoka. Kwa maana ukikosea katika chaguo umefeli maisha yako yote. Sijui umeelewa mwanangu?
Sana tu. Na ndio maana nikasema uamuzi wake mimi nauheshimu. Kama mzazi, wajibu wangu umekusema lile ambalo nafaa limwambie mtoto wangu, na yeye ananiambia vile, mimi nakubaliana naye. Kwa hiyo muda ukifika sawa.
Mama. Shikamoo.
Maana kwa kweli.
Kwa inaonekana kama baba humu ndani hayupo, si ndio?
Mbona mapema? Sasa asubuhi sana.
Sasa inabidi nimfuate huko kwa ofisini kwake, maana nina shida muhimu sana na yeye.
Basi unaenda mimi.
Mama, yaani sitaki nikupe mzigo huu kwanza. Nitakukabidhi tu huu mzigo pindi itakapotakiwa wewe kukabidhiwa na utashughulikiwa nao kibarabara. Ngoja kwanza nimfuate baba ofisini.
Kila la heri bwana.
Huyo. Ya. Ha. Naokota dodo chini ya mpera, naokota dodo chini ya mnazi, naokota dodo chini ya muembe, naokota dodo chini ya mbuyu. Hello. Poa, habari? Mzima mama? Ingia kwenye gari basi twende wote jamani.
Hapana, nimeshafika ni hapa.
Sawa, ingia kwenye gari tu, excuse me. Sorry. Kweli tena. Waungwana huwa tunagiana msaada.
Haya, sawa.
Wow, umependeza. Aisee, mzuri.
Asante.
Okay, unaitwa nani?
Come on. Naitwa Rahma.
Rahma.
Habari.
Safi, mzima.
Mzima.
Naitwa Ahmed.
Okay, nashukuru kufahamu.
Sasa ujirani ndio huu, unaenda wapi?
Mimi naingia hapo ofisini kwangu.
Ofisini?
Okay, mimi nilikuwa na round round tu na nini, unajua nilikuwa nasema naenda kuna jamaa naenda kumcheki, lakini sasa haina shida. Hii hapa simu yangu. Simu sio sumu, sema baba ukigewa utakufa. Hii hapa. Niandikie tu namba yako basi. Ah, si hao wote wasichana hao wote hao. Hawa wote hawakufikiwe kiuzuri. Basi nigeni business card yako kama unaona aibu kuniandikia namba.
No, usijali.
Okay. Mama, mimi nitakupigia tu simu.
Okay, asante. Mimi nimeshafika.
Umeshafika?
Yeah.
Ah, okay, don't worry.
Na tatizo gani?
Kuhusu ule mpango wa kuoa, nataka nije nikupe mrejesho. Najua mlikuwa mshaniambia tayari kama mtapata mwenza basi nije niwafikishie taarifa, lakini kwa nataka nikupe ni mrejesho jinsi mambo yalivyokuwa. Nilikuwa nishampata, lakini sasa nimeona hayuko vizuri, nikaamua kuachana naye. Sasa kuna mpya ametokea. Kwa hiyo kwa mpya ametokea, itabidi tuvute subira kwanza, kwa sababu wasema subira ina heri. Nimchunguze, alafu nikishaona anaelekea na maadili yake mazuri, nitakuja kukujulisha bwana.
Ni kweli subira tutahidi, na mambo hayo hayataki haraka haraka, na watu wanasema haraka haraka haina baraka. Sasa labda nikwambie kwamba wazo vizuri ambalo umefikiria, na mimi sina tatizo lolote, ni wewe tu utapokuwa tayari utaniambia, alafu tutajua nini sisi nini tunafanya kuhusiana na wewe mchumba wako. Sawa?
Na siku hizi mwanangu, ukishamuona mtu wanawake wa siku hizi waone nyumbani wamewazidi kupendeza, basi ujue hapo ni biashara Hong Kong, hapo China, hapo ni kuruka na madege tu mwanangu, usinitupe mama.
Hata mimi niende chini nikafanya nini baba?
Biashara. Umenitupa.
Huwa sijakutupa.
Umenitupa mama, umeniacha huku mama mimi na madeni mpaka hapa. Fungua mdomo nimeala. Unga sukari, kesho mwanangu atakuja, kesho mwanangu atakuja, mpaka kitabu kimefichwa na mzee watu siku tena utamu. Kuja kufunga.
Wamekuficha kitabu.
Wameficha kitabu utasema tena kaa. Atokea msamaria rafiki yangu ndio nampiga rungu napata ulaji. Kwa hiyo bwana mlinitupa sana mwanangu.
Hamna. Sijakutupa, sema tu unajua mambo mengi mjini. Lakini baba, mimi sijui ulinioshia nini, sijui ulinioshia mpenda penda au ulinioshia kitu gani, mimi sielewi. Na huu mguu ni wa heri, wala sio wa shari. Kwa hiyo kuhusu madeni yako wala usipate shida.
Mungu. Kweli hapo mwanangu. Wallahi niokoe. Niokoe aibu.
Usijali. Sasa baba, mwenzio mimi nimepata mtu. Si kijana Wala si kikongwe, ni mzee, yupo katikati. Baba ana hela, ana pesa chafu hujawahi kuona.
Wacha wewe. Kwa nini kuja naye huko?
Sasa unawezaje kuja naye kuna wakati anafanya kazi? Baba ana hela. Picha limeanza, kanijengea nyumba.
Ha!
Upo.
Hizo kisasa au kama ile kwetu?
Kama hiyo kwetu hiyo vipi? Ya kisasa, yani ya kisasa baba anakuambia ya kisasa bonge mjumba. Yaani ukija kunitembelea. Na kesho kutwa tu hali ya new model inashuka.
Wacha we.
Unashangaa nini sasa?
Una bahati. Hapo sisi bahati kwetu ndio familia yetu ilivyo. Hata nilipokuwa kijana watu nakwambia mademu wakiniona kama nyota, kama nyota, kama wanagongana wanawake kama nyuto. Pressure wanawake. Na wewe ndio hivyo kwa hivyo hivyo na wewe.
Ndio maana nakuuliza unioshia mpenda penda mara ngapi?
Hii ni double mpenda penda. Sasa hivi ndio nimetulia kidogo, sasa hivi nimetulia sitaki. Sasa mtu mzima.
Kwa sasa haya madeni yote uliokopa, shida zote ulizokopa nazo leo zitue nga.
Afadhali mwanangu nivishe nguo yake, nilikuwa sina nguo kutembea.
Usione nimekuja na pochi hivi imetuna. Jiulize ina nini?
Ah, ina nini? Wewe kae vizuri sio? Ha! Picha limeanza ile daja. Unaziona? Halafu zinarukia hii benki mpya hizi.
Yeah.
Ha! Wacha we kama ndoto.
Utahesabia ndani.
Na bwadili hapo siku ukajikuta nyumba mwagiwa maji mpaka mtu apata nafasi kuingia.
Usifikiri ni hizi tu eh? Si hizo.
Eti wasisieke juu kaelewa leo sikaondoka na upepo bure, una upepo mkali. Ah!
Hizi sio zako.
Mama wewe bwana sifa mtoto ile sana.
Oh, baba unapenda.
Acha huko. Makaba. Aka haja naona mtu. Ah, sasa tufanye mpango gani? Mimi nakwambia hivi. Safari ukienda ukirudi nakuta basi.
Bati?
Naweka basi.
Basi kwa nini uweke bati? Subiria gari yangu ikishuka bandarini, ikishafika, mimi ndo naanza kuwekea bati. Na yeye ni mimi mwenyewe ndo inabidi kujengea. Natoa hela kwa yule baba na kujengea.
Kuna cheko leo nakwambia kwenda hoteli mimi leo kwenda hoteli nisimame pale nimeshika hivi. Naambia mama ntilie hebu wape wazee chai moja moja na vipande vya miogo. Alafu mimi nipe chai ya maziwa na mkate kumimina. Pumbavu zenu.
Baba bwana vituko. Kwa hiyo wewe unywe chai ya maziwa. Sitaki bwana.
Kipande cha mbwa. Ah.
Sitaki, usinishike, mbona unielewi? Ah.
Mimi nakushika mkono kwa sababu umekuisha, au sio? Umekuisha mke wangu, sio vizuri namna hiyo.
Alafu ungejua unanikera kiasi gani.
Eti eh? Alafu hivi vikao sasa hivi hapa sijui kwa nini naona vikao vya mbali.
Kweli hapo unajiendekeza tu vikao gani? Ndio wewe mwenyewe unafanya mambo yako ya kijinga jinga.
Hamna, sivitaki tena vikao vya kumaanisha na mke wangu nakwambia.
Rudia tena siku nyingine umuone.
Sirudii kwenye mke wangu.
Na leo hamna kutoka leo.
Ah, stoki. Stoki kabisa leo. Twende tu basi ndani. Kule ni mbali sana. Nikienda kule nachelewa kurudi nyumbani. Ukichanganya na foleni za barabarani ndo kabisa. Alafu kibaya zaidi, mke wangu anajua ratiba zangu zote za kutoka kazini. Hivyo basi naomba tafute nyumba nyingine.
Hilo halina tatizo, lakini sasa hii tulioipata tumtafute mnunuzi, maana kila kitu kishakwenda vizuri baba.
Ile nyumba swala la kutafuta mnunuzi mimi nusu, kwa sababu ile nyumba sio ya kwangu, ni ya kwake. Mimi baada ya kumuelezea kwamba nakuhamisha hapa na kupeleka karibu na mimi, sasa yeye ndo atasema kama auze au apangishe.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba hiyo nyumba ninayotafuta ni ya kupanga au kununua? Maana hapa umenichanganya kidogo, sababu unaniambia ile tushalipia, alafu nitafute nyingine iko wapi?
Wewe nitafutie nyumba ya kupanga, lakini nyumba nzima isiwe ya kuchangia. Na nilipokuambia karibu, si karibu ya na mdomo. Nadhani umeelewa.
Kwa hiyo halina tatizo. Nafikiri Mungu akipenda, kesho mapema tu asubuhi nitakujulisha nini kinachoendelea.
Sawa. Kingine, ili jambo hili unalijua wewe tu hapa ofisini.
Naam.
Sasa kama unalijua wewe, sitaki lienee. Mimi ni mtu mzima bwana. Sawa.
Ndio. Mimi nasema, wanasema siku zote mtunza siri zake ndio hufanikiwa katika maisha yake. Najua wewe ni mtu mzima na mimi si mtu wa kuropoka ropoka, kwa sababu naamini lazima nikulindie heshima yako. Wewe ni mtu mzima, lazima nishinde ukubwa wako.
Kwa kulijua hilo mimi nashukuru sana. Sasa kama hivyo basi, nakutakia kazi njema. Sawa.
Hamna tatizo. Kweli boss.
Ndio.
Mimi nilijua kuna jingine nitisha sana.
Hamna.
Ondoa shaka mheshimiwa. Limepita hilo.
Ndio.
Halina tatizo.
Msichana, unaweza kuja kesho.
Dada, na siku ya tatu kila siku nafuatilia jambo hilo hilo.
Usijali, unapaswa tu kuvumilia. Unadhani utafanya nini? Basi ameshaamua, haina haja.
Hadija.
Hebu njoo tukae basi.
Na wengine ndani.
Ah, tukae hapa tuongee mara moja. Wewe tuna haraka. Mwambie kwamba nakuja. Hakuna za safari tena za Hadija. Afu kibaya zaidi mimi kuna mtu ofisini nilimwacha msichana wao kila siku anakuja kuna na mimi, lakini sikuwa tayari kumsikiliza kwa ajili yako wewe. Nakuja hapa na kuna kwa Hadija. Okay, tuachane na hayo. Mimi nimekuja kukwambia kwamba huku bwana inabidi uhame. Na kutafutia nyumba sehemu nyingine uhame. Huku ni mbali mno. Nikija huku yani utafikiri sijui naenda wapi. Na kibaya zaidi mke wangu anajua ratiba zangu zote za kutoka kazini.
Itakuwa ngumu kufikia huu mwafaka wa jambo hili.
Ni tatizo gani hilo ambao unafikiria itakuwa kikwazo?
Nimekuja hapa kukupa pesa za matumizi wakati wa kuhama. Yawezekana utaona kama vitu vimekamilika katika nyumba ya kwanza ile kabla hujahama, lakini nyumba ya pili unaweza kuhamia vitu vikawa vimepwaya au kuna kitu ambacho chochote unataka kubadilisha. Kwa hiyo pesa hizo utatumia kwa kufanya jambo hilo kama limejitokeza. Sawa bibi?
Kwani bibi wewe utakuwepo wakati mimi nahamia nyumba mpya?
Mimi sio kuwepo. Mimi na safari ya kusafiri kama wiki moja. Lakini hata kama ningekuwa safiri, isingewezekana mimi na wewe kwa bega kwa bega wakati wa kusafiri. Si unajua tena.
Unaondoka lini na utarudi lini na utakaa muda gani?
Na kama nilivyokuambia mimi nakaa wiki moja. Lakini kama itaongezeka nitakufahamisha hiyo kesho wakati nakutumia tena pesa zingine kwa ajili ya kujikimu. Na kuhusu kuondoka ni kama nilivyokuambia kesho, wiki ndio hizo.
Okay, sawa. Mimi naondoka then nitasubiria simu yako jioni.
Ndio nitegemea simu yako tu. Sawa bibi. Umekasirika?
Ambayo sisi hatujui ni yepi. Na ukizingatia wewe mtoto wa kike, swala la kuwa peke yake ndio atakuwa hawezi. Kwa hiyo nakuomba uwe naye bega kwa bega kufanikisha hilo katika kuama. Unakuwa na mambo mengi na wewe mwanamume na watu wengine ambao tutasaidiana nao ili jambo hili liende kiusalama zaidi.
Mimi nasema bosi, huna haja ya kuwa hofu na mashaka juu yangu, kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi. Unaposafiri mambo yako mengi mimi huwa nayaendesha. Kwa na hili ni moja kati ya mambo yako.
Mimi sina wasiwasi na wewe. Yaani sina wasiwasi na wewe kabisa. Mimi nakuamini, isipokuwa hii ni angalizo tu. Alafu sisi binadamu tunakuwa na kusahau na kukumbushana ni wajibu wetu. Kwa hiyo hili ambalo mimi nakwambia ni katika kukumbusha tu. Unaona, lakini si kwamba eti nina wasiwasi na wewe kwamba nikirudi nitakuta mambo yote yamekuwa shakla bara. Hapana.
Sawa? Mimi nasema narudia tena bosi, ondoa wasiwasi kuhusu mimi. Najua wasiwasi wako kwamba ukienda ukirudi usije ukakuta mambo yameenda tofauti na matarajio. Kwa hiyo kuhusu hilo, mimi ni kijana wako. Nimeendesha mangapi bosi, sitakuahidi bwana. Kwa hiyo nachoomba wewe nenda, mimi nitalishughulikia hili na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa, nafurahi kusikia hivyo. Kingine, mara nyingi watu wamezoea mtu akienda safari akirudi ndo analeta zawadi. Mimi nina zawadi yako kabla sijaondoka. Sawa?
Haya, nitashukuru.
Baadaye tuonane. Haya.
Haya, asante.
Na usione kwamba nashughulikia masuala yangu ya kwa imesifuatilia, hapana. Mambo yako mimi najua kila kitu. Mambo yako mimi mwisho wako mdogo na baba mdogo, mambo yote unayofanya mimi ndio nampamilio ya kufuatilia mambo hayo. Na hii huwa inatokea. Mtoto wa baba mdogo, baba mkubwa anamshughulikia, na mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo anashughulikia habari zake. Nimefanya hivi katika kumpa heshima yake.
Sawa. Mimi nashukuru kwa sababu umeongea wewe mwenyewe na nimefurahi, lakini taarifa zako za kusafiri mimi nilikuwa nazijua kama leo unasafiri. Baba mdogo alishaniambia, lakini nimefurahi kuona umeongea mwenyewe kutoka katika kinywa chako kama leo unasafiri. Sawa.
Na hili mimi nakuunga mkono. Siwezi nikakuangusha hata kidogo. Ukizingatia mimi mwenyewe ndio nilikuwa nakusisitiza wewe ufanye jambo hili. Sasa itakuwa ajabu vitu ambavyo mimi nataka wewe ufanye, unavifanya hapo mimi sikuunge mkono. Ila nakuahidi siendi kukaa sana safari, nitarudi shughuli zote mimi nitakuwahi. Sawa baba?
Mungu takie safari njema.
Haya, asante. Sasa wewe pumzika, mimi naenda zangu.
Mama, huyu anaitwa Rahma, ndo mchumba wangu nakwambia nitakuletea. Rahma, huyu ndiye mamangu mzazi. Kwa bahati mbaya babangu amesafiri, ila utakuja kumuona siku nyingine endapo kama akiwa amerudi.
Okay. Nashukuru kufahamu mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Karibu. Jisikie uko nyumbani. Mimi ndo mamake na Ahmed. Jisikie uko huru kwa muda wowote ule. Usijisikie kama umepwaya kwa vile baba hayupo. Mimi ndo mama. Hapa ni nyumbani kwako.
Asante sana. Nimefurahi kwa sababu nyinyi ni wakarimu, ni wacheshi, mmenipokea vizuri. Kwa hiyo nakuahidi nitakuwa nakuja mara kwa mara kukutembelea.
Mimi sio mkaaji hapa. Ndio. Mwenzio amekuja, kaa mbadilishane mawazo. Mimi naingia jikoni, nikaandae tukae pamoja tule.
Siwezi kwenda kukusaidia jikoni nikajua mazingira.
Mwanangu leo tu? Hapana.
Mama, nguo zenyewe zilizokuwa kazivaa hivi wala sio special kwa ajili ya jikoni, ila aende tu akakusaidie.
Usiseme hivyo bwana. Muda wake na wakati bado. Hatujamfikisha na wazi taratibu za kimila na desturi bado. Acha mimi niingie jikoni. Muda ukifika huyo jiko atalikimbia. Kuna kupika kwa wakwe, kuna kupika kwa mume. Atapika mpaka atakimbia. Karibu mwanangu, nisubiri kwanza nikaandae mama.
Haya.
Karibu sana.
Fanyaje? Twalinda mpunga, twalinda mama, twalinda mpunga. Hiyo nyimbo mama hiyo zamani nilikuwa nipiga marehemu bibi yako, ni watoto mwafanyaje? Twalinda mpunga. Kuhusu zimu, na hiyo zimu imemtafuta mpaka leo sijawahi kumuona. Habari za mjini?
Come on.
Marahaba. Kwema?
Kwema, nimekuja hapa nimekusubiria we, ulikuwa umeenda wapi?
Mimi nilikuwa pwani baharini natafuta dagaa. Halafu leo mbili bila hamna dagaa. Unaona?
We baba we. Mimi si juzi tu hapa nimekuja nimekuachia pesa. Haya, unaendaje tena kufuata dagaa baharini?
Mama, mazoea yana tabu. Yaani mimi nimezoea kwenda kule baharini ili watu wasije wakanipotezea siku nyingine wakasema alikuwa na hela au alikuwa haji hapa. Ndio mimi ninakwenda, lakini pesa ninazo bado.
Maliza.
Nayo.
Umemaliza. We mimi nakujua ukiwa na pesa lazima utembee nazo. Mbona huna kitu?
Ya dari. Mwanangu bwana.
Baba ushamaliza hela we jamani.
Umeletea hela? Sikuwa umeletea hela tabia yako.
Mimi sije na hiyo. Nimekuja na jambo la msingi.
Haya.
Baba bwana, unajua mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Umri nilofikia sasa hivi natakiwa niolewe, niwe na kwangu. Mimi nimepata mchumba.
Ha, sio yule babu.
Sio babu wa kazi gani? Sana na yule babu.
Ah, mwingine. Mama, wewe tushakosa hela, pesa ishapotea mama wewe.
Sasa unalia nini?
Pesa ushapoteza pesa mama, mtu akukupa milioni 5 6, unatafuta vicheki bobo vya nini mama? Dunia hii ingine imeharibika mama wewe. Shakosa hela tayari.
Hivi yule mzee. Lakini yule mzee alishaniambia atakuwa na mimi, lakini hayuko tayari kunioa wala hayuko tayari kuzaa na mimi. Hivyo lazima nitafute mtu anioe na mtu wa kuzaa naye, kwa sababu mimi nahitaji kuwa na familia. Sasa kwa kuwa nimempata kijana mwenzangu tunayeendana, gentleman, handsome boy, ni mzuri na fedha sio keki hivyo kawaida. Kwa hiyo mimi naona bora niolewe naye.
Sasa mama, wewe shida yako nini maisha? Eh? Kuzaa zaa kwa nini? Tafuta pesa. Kuna mahali pa mtu anapa pesa mchune, tujaze pesa ndani ya nyumba kwanza. Unawakimbilia machiki bobo, unavaa matambara ya mfukoni kupelekea klabu, mwisho akaona mwanamke mzuri kupita wewe akuache katika mataa, mkimbie babu bure. Jamani jamani.
Baba yule sio chekibobu.
Siwe naye tu kama ni kutokuzoa usizae, eh?
Kwa hiyo ulikuwa unamchuna mama.
Ah, sio huko. Wewe mimi najua unakung'ang'ania naye kwamba utakakaa naye chiki bobu. Si ndio? Akupikishe chapati, akupikishe tambi, akupikishe ugali basi. Eh?
Baba yule sio chekibobu, ni gentleman, ni mwanaume anayejitambua, ni size yangu, ni kijana mwenzangu wa kisasa ambaye tunaweza tukaoana, tukaweka familia, tukazaa watoto, tukawa na maisha yetu.
Toba Mungu, toa nini tena kuleta mama kuleta watoto na hapa? Shida zote hizo niletea wajukuu hapa 10 15 wa nini hapa kumaliza ugali wangu? Nataka tukae tu hivi, sitaki kuja kwa wajukuu mimi.
Kwa hiyo unataka niishi hivi mpaka lini? Unataka nikae hivi mpaka lini?
Ah, olewa mama. Kuna sasa maana yake wewe ndio unaolewa. Ningekuwa naolewa mimi hapa lakini umeolewa wewe mwenyewe. Ah, kaolewe mama.
Mimi nimekuja kukuletea taarifa hii kwa sababu very soon ataleta nanilii, ataleta posa hapa.
Sema kabla hajaolewa mwambie bwana kabisa huyo. Mimi kila mwezi nataka mshahara wangu na analeta milioni 2.
Yupo.
Wewe chiki bobu. Tunaleta masharti ya draft tu hapo.
Baba mimi siolewi na Checkbob, mimi naolewa na mtu smart, kijana mwenzangu smart. Checkbob unatoka wapi?
Sasa smart mimi naleta smart hapa na pesa nipa smart hapa. Nakwenda tu bwana mama mwanangu anaona smart basi mimi na njaa. Kwa hiyo mtoto urambi bwana. Kaolewe.
Kwa hiyo niwaambie wale
Ila barua. Tafadhali asitie shilingi 10,000 ndani ya barua. Nataka kuanzia barua kuanzia 500,000. Ile barua hiyo kama kiroba imejaa. Najua sasa barua maana mwanangu mzuri. Tunaletewa hapa barua na shilingi 10,000 ndani kama barua za vijijini huko. Wale wajumbe wanaosiza barua wagawana gawana shilingi 200 200.
jamani.
Ya tatu kuja kukaa kwenye jamvi sija kukwambia kaa wewe hapa. 10 50.
50.
Kwa fine peke yake. Lakini hapa leo mangapi?
Leo Jumatatu.
Leo Jumamosi. Aljuma mshuko njoo. Chukua majibu yenu mkapange siku sisi tutatufahamisha.
Sawa.
Sawa.
Mimi nasema nimekubali na nitailipa hiyo fine.
Naam. Sawa bwana.
Asante sana. Bwana, kwa heri.
Haya. Umeinuka sijakuruhusu 10,000.
Haya, haya. Nimekaa kwa.
Umeinuka bila kuruhusu 10,000 ngapi?
60.
Ah, nenda.
Na nyingine?
Ah, nyingine nenda zako, nenda tu.
Wanadamu.
Amekupatia mimi.
Eh?
Amekupatia. Ah, sijaona. Unakuja huko na jeans 10. 70. 70 sio masara, 70.
Eh? 70.
Na jana jeans hapa. Ukuja kwa baharia bwana, kuja kukuta mke hapa nyumbani. Mtoto mtu. Mtoto wa watu, rahma mtoto wa watu bwana.
Haya.
Karibu baba.
Bwana Zungwa, jambo hili ungekuja nyumbani ndio ingekuwa bora zaidi kuliko hapo ofisini. Au unaonaje?
Sawa kaka, lakini unajua wewe muda wako wa kuwa nyumbani ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi nafikiria muda huo mdogo uutumie kwa ajili ya kupumzika na sio vikao tena.
Ni kweli muda unakuwa mdogo, lakini kutokana na majukumu. Sawa, sio kitu. Tunaweza tukazungumza tu hapa hapa. Nadhani swala lilokuleta ni kuhusiana na Ahmed, si ndio?
Haswa hilo ndilo lilonileta. Jambo lililoleta hapa ni swala la Bwana Ahmed. Mimi bwana nimekwenda ile safari ulionituma kwenye lile jambo letu.
Ndio.
Kiukweli mambo yote yako vizuri, yako sawa, kila kitu kimekwenda vyema. Na wazazi wamefurahi sana wa yule binti. Na wameniahidi ndani ya muda mfupi tu niende tukachukua majibu yetu.
Mimi niseme labda jambo hili la heri ni la kushukuru sana. Na wewe kufanya vile ni wajibu wako, kwa sababu yule ni mtoto wako, mtoto wa kakako. Kingine mimi nafikiri swala hili la Ahmed, wewe mimi nikuachie. Pamoja na mimi shughuli zangu ziko nyingi, sina muda huo, lakini wewe kama baba mdogo, wewe ulishughulikie jambo hili mwanzo mpaka mwisho, mpaka Ahmed anapata mke. Lakini na mimi nako wewe nitalishughulikia mwanzo mpaka mwisho. Na hii inatokea sana kwamba swala la baba mkubwa anashughulikia baba mdogo na swala la baba mdogo anashughulikia baba mkubwa. Au unasemaje kuhusu hilo?
Kwa hilo mimi nasema halina matatizo, mimi nitalishughulikia, tena nitashughulikia kwa nguvu zangu zote.
Ndio.
Ila msalimie shemeji nyumbani utakaporudi.
Ngoja bwana kuhusu hiyo shemeji hiyo. Salamu zimefika. Shemeji yako analalamika. Shemeji yako analalamika kwamba wewe ukifika pale nyumbani, yaani hata maji yani kunywa hutaki. Wakati mwingine anasema ngoja nipe glasi ya maji basi unakataa.
Kwa hiyo kaka, shemeji mtata sana. Anachotaka yeye shemeji, niende pale nyumbani, tukae, tuzungumze, tufurahi, tucheke, tunywe, tule. Yaani muda wote tufanye mambo. Sasa huu wakati gani? Watu tunakwenda mbio, tunahangaika huku na huko kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa hiyo shemeji kwake anaona kama jambo la kawaida. Hilo ndo tatizo.
Mimi kama ukikaa na mambo yote yamekaa.
Umjekaa eh.
Bwana haya bwana.
Haya kaka, uendelee na majukumu yako.
Achana na haya. Haya bwana.
Nikombe kitu na kama nyumbani.
Kuja mbona sikuelewi?
Hamna. Wala.
Uko sawa kweli?
Niko sawa, nilikuwa kuna kitu nakifanya. Karibu. Vipi? Mbona ghafla surprise au umekuja kunifumania?
Hapana, nimekuja kupata taarifa tu kwamba sasa hivi sitopenda kuja pale ofisini. Kuna ndugu yangu anakuja pale, tuna vikao mara nyingi tunafanya pale ofisini kwa familia. Sawa. Na kuhusu ufumanizi, siku nikimkuta bwanako, bongo wako utauzoa wewe kupeleka polisi wakati lisalisha.
Okay. And hautaki leo?
Mimi sitotoka. Wewe unataka kutoka?
No. Mimi nataka nikae na wewe hapa leo tu enjoy, tukae wote, usitaki kwenda popote.
Na bibi, hiyo itakuwa haiwezekani. Mimi nimekuja mara moja tu.
Wewe kila siku ukija ukae na mimi unaondoka, ukae na mimi unaondoka, ndo nini sasa uko busy na kazi zako, uko busy na kazi.
Okay. Mimi nimekuja mara moja kwa kupata taarifa hiyo. Sawa?
Kwa unaondoka sasa hivi.
Mimi naondoka. Sasa hivi utanipigia kama kuna jambo lolote ambalo unataka kuniambia, sawa?
Okay. Haya.
Hakuna kama uko sawa.
No, niko sawa.
Uko poa kweli?
Hey.
Okay.
Okay. Sawa. Baby bwana.
Sikiliza, mimi sipendi wewe unyonge. Mimi niko kwa ajili yako. Kama kuna tatizo au kuna jambo lolote ambalo wewe linakufanya uwe hivyo, hebu niambie.
Okay.
Uko sawa kweli?
Nitakwambia. Niko sawa. Sawa. Come on, niko sawa.
Unajua kwamba pia sisi tutakuwa kwenye matatizo.
Yaani ule ni upuuzi, na mimi na hakika mke wake hawezi kufanya mambo kama hayo.
Hilo unalosema halina ubishi. Lakini sikaamua mwenyewe. Na sisi tufanye mambo ya kwetu. Hebu tuachane nayo, tuondoke bwana.
Acha tuangalie kwetu.
Mama. Ah, mwanangu. Sasa hivi ninaporinga mimi nikitembea mjini hapa ni ninavyomwaga mwaga. Mbaya. Mwenyewe mza minoti we. Sasa ingine naweka hapo shilingi 10,000 ya nini ya. Nilikuwa nasema naona kama siku mbili hizi tutaondoka na sasa leo naona utaondoka kama usikiliza sana simu unajua kayo tayari tutakuvuka mjini. Unaondoka? Sasa mwanangu nataka nikwambie kama vile akiba maneno. Ni hivi, mimi sina tena kinyongo na wewe kuolewa. Olewa mwanangu kwa roho moja. Kwa sababu ndio chaguo lako. Na Mwenyezi Mungu kaagiza kwamba tuoe na kuolewa. Ila huyo babu huyo msije mkaachana kwa karaha, mwachane kwa amani na upendo, mwachane kumwacheka taratibu tu. Na ikiwezekana usianze tena kumnyang'anya pesa zake na kumchunachuna tena, usichukue tena pesa zake kwa sababu ni dhambi. Halafu uwe tayari kumuelezea kwamba mimi ninaolewa, ajue kama ana mwenzie sasa anachukua mzigo kwamba mimi ninaolewa.
Haumjui yule mzee vizuri. Yaani yule mzee alivyo mkorofi vile, naanzaje kumwambia mimi naolewa? Yaani nitaanzia wapi? Mkorofi baba, mkorofi yule jamani.
Ficha kwako itakuwa ni hatari kwako wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Kuna siku utakutana na mume atakuita baby, utaitikia uitikie.
Wala sina nia hiyo. Kumwambia sitamwambia. Sitamwambia chochote. Ila kuolewa lazima niolewe na nitafunga ndoa, nitaishi kwangu, nitakaa kwangu kwa furaha, ila yeye hatajua kabisa, ila nitajua mimi cha kufanya nini. Kwa hiyo usijali kuhusu.
Lakini mahusu yangu niliyokuambia ndio hayo. Usichukue senti tano yake, jifanye kama umekinai, sio vizuri.
Mimi siwezi kuchukua wapi.
Mungu apende Mungu. Kama umeona hana maana hafai tena, basi usichukue kitu chake, isipokuwa kauli au mazungumzo yale hakatazwi. Mimi nda baharini kidogo.
Unapapenda kwa baharini?
Tena na mpango hizo za cheza zingine zinaongezea juzi zile. Nanunua mashine, nanunua ngwanda. Unajua ngwanda? Kuja kuonyesha siku ukija hapo, utadagaa wameandamana mpaka mlangoni nataka kufua na wavua. Mama wewe. Mwisho kwake.
Basi uniletee nichome wengine.
Haya.
Jamani, sio kama mimi nakataa kwenda kumwita, lakini shemeji unamjua ndugu yako jinsi gani alivyo, hususan akitoka kwenye safari zake. Ukimgusa ujue ndio mgomvi wake. Mimi naogopa kwenda kumwamsha jamani.
Mama, sikiliza nikwambie. Mimi na mwenzangu kuna sehemu tunataka tuende. Na itakuwa sio vyema aondoke hapa bila kuonana na mzee. Hata mzee mwenyewe tutakuwa hatujamtendea haki. Ni vyema uende ukamwamshe aje hapa. Hata mimi na mwenzangu tukishaondoka, yeye tena anakuwa kashamuona mzee na kashamfahamu. Kitu kidogo tu. Mimi naona bora akaamshwe tu.
We shemeji, nenda kamwamshe. Maanake watoto wanataka kutoka, hakuna wasiwasi juu ya hilo. Huo ndio ukweli.
Mimi nainuka naenda. Jamani jamani. Utakalonipata huko upo wewe. Mwanae yupo pale.
Wewe nenda. Ndio nasema wewe nenda. Lawama zote nitazibeba mimi.
Sasa mimi ndio mama sasa anipe mbele ya mkwe wangu unakataa. Ngoja nifike wangu. Tunagombana huko huko.
Baba, sasa mko kwenye maandalizi ya harusi. Kwa hiyo mambo yote yanakwenda vizuri.
Umemleta aje atambulishwe nyumbani. Karibu.
Baba njoo nikwambie. Nikaja huku baba njoo nikwambie hana mbi.
Baba, mimi hata sijui nianze wapi kukwambia. Yaani sijui nianzie mbele au nyuma. Mimi hata sijui nianzie wapi kukwambia.
Kwani
Baba, mchumba wangu si unamfahamu?
sana.
Nilikuwa nimekwambia anataka kunioa.
Eh.
Akaniambia hivi, twende nikupeleke kwa babangu ukamfahamu, kwa sababu mimi babake na mamake namjua. Akaniambia twende ukamfahamu babangu kwa sababu hamjawahi kuonana na wala mfahamu.
Sheria, sheria, sheria.
Basi tukatoka nyumbani tukaenda kwao. Tumefika kwao. Baba, huwezi kuamini nilichokiona.
Umeona nini?
Yule baba yake na huyu mchumba wangu ndio yule mzee.
Toba roho yangu. Ah! Umechanganya mambo mama. Eh? Ombi dabu.
Yaani baba, yaani natamani hata ungeniona nilikuwa, yaani siku hiyo ndo yaani ungeniona ungesema Mungu wangu, mwanangu ndio ulipomuoga hivi. Mwili wote uko unatetemeka, mwili mzima nilisisimka baba, ulikufa ganzi. Nikaona yaani natamani ardhi ipasuke niingie, at least hata nidumbukie, lakini nitokee hapa kwako.
Ah, hiyo aibu kubwa sana. Mama. Kwa hiyo
Itakuwa nini? Mungu amemsaidia, juzi katoka hospitali, lakini sasa sio kwamba katoka hospitali anatembea, haongei. Hata umfinye na wembe na kisu na kitu gani hasikii, ameparalyze.
mwanangu ni bahati kubwa kwa sababu gani? Haongei tena semi atiketoa siri.
Baba jamani, bado tunaniambia mimi na bahati. Hiyo ni bahati au bahati mbaya?
Si huyo semi kama wasemi kuna ushahidi uko wapi?
Hata kama asemi, lakini mimi najisikia vibaya, nafsi inanisuta.
Kwani umejua?
Kwa sababu nafikiri tunafanyaje? Ndio maana mimi nimekuja nikuelezee, unipe ushauri. Hiyo ndoa vipi? Tunaendelea nayo au inakuwaje? Yaani mimi hata sielewi, nishachanganyikiwa.
Ndoa hii ndoa mama iko pale pale kwa sababu gani? Ukijitaka ila mimi ndoa basi aweza kashtukia yule babangu alizimia, huyo alikuwa kwa mwanamke wake. Wewe fanye umpe pole nyingi tu baba tu. Lakini ndoa iko pale pale. Wanene kwa sababu wewe huna kosa. Kosa na wewe mzee mwenzangu. Angemfahamisha mwanae kabisa baba ona hii picha huyu mamako. Zunguka zunguka nyinyi vijana tukaona nao huyu mamako.
Ndio.
Ndio raha. Sasa ile nyamaza kimya.
Na mimi kote sijui.
Basi.
Lakini baba nafsi inanisuta mwenzie, nikimwona mwana yani naumia wewe baba.
Kwa mimi unakula bata tu. Unakula bata huku unakula bata huku bata huku tena kwa sababu ushachoka.
Ahmed.
Mama, nisikia kama unaniita.
Nilikuwa nakuita ndio tuweze kuzungumzia hili janga la babako.
Ehe, nakusikiliza.
Hivi Rahma anaongea nini kuhusu hili?
Kiukweli Rahma anajisikia vibaya sana. Na anajiona ni kama mtu ambaye mwenye mkosi tu juu ya swala hili. Na anasema kwamba ajui kama swala letu litatimia.
Kwa nini anaongea hivi?
Mama, sikutokana na hali ya mzee. Hivi kutokana na hali ya mzee kama ilivyo, unafikiria tena kuna swala la harusi tena hapo?
Lakini kweli kwa hilo mimi namuunga mkono hata kama ningekuwa mimi. Ahmed, nahitaji kukuuliza. Hivi kabla kukutana wewe na Rahma, yeye alishawahi kumfahamu vizuri mzee Chiwaga kabla yako wewe?
Kiukweli mama, mimi sijui. Labda tumsubiri arudi afu nimuulize.
Naomba uzungumze naye. Atakachokujibu naomba unifahamishe.
Kwani mtembeze mzee kidogo.
Mtu unapokuwa unampenda sana mtu alafu unahitaji kufunga ndoa, lakini ile ndoa ikawa inacheleweshwa, lazima nitajisikia vibaya, sababu nakuwa na mapenzi mazito juu yako.
Usio na haraka. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Maisha yenyewe tunaishi tu mimi na wewe ni ndoa tosha. Sema ndio hivyo tu, bado kuhalalishwa tu basi. Iko hivyo.
Da. Baki kakangu.
Naam.
Yaani vile ninapomwangalia yule mzee, yaani mi hisia zangu mimi naona itakuwa fresh. Kwa sababu unajua pia inatakiwa tu tunafanya check up ile mara kwa mara. Na pia unajua mazoezi ni muhimu katika afya zetu. Tunatakiwa tu tunafanya mazoezi pia.
Unajua mimi sijui sababu nini, ila hilo la mazoezi unalozungumza mimi nakuunga mkono 100% kwa sababu kwa wakati tuliokuwa nao na vyakula tunavyokula, pili leo tumejidekeza. Sehemu ya nusu kilomita unataka upande bodaboda, ukiwa na gari ndo kabisa mtu gengeni anaenda na gari, kanisani anaenda na gari, msikitini na gari, yaani hata muda wa kusema atembee labda hata nusu saa toke jasho hakuna. Kwa hali hii lazima maradhi yaibuke tofauti, na watu wengi wa mjini wanaumwa tofauti na vijijini. Ila wasiwasi wangu kwako, wewe umejuaje kama mzee afanye mazoezi?
Ndio. Hivi Bachu, mbona kila ninapokuletea issue ya bosi wetu wewe unakuwa kana kwamba yani yule bosi wetu ni mgeni sana kwako? Wewe lini ushamwona hapa kaja na miguu? Bosi yule mara kwa mara yupo kwenye gari hili, leo yupo kwenye gari hili. Isitoshe muda wa mazoezi yule anautoa wapi? Lini? Saa ngapi? Wapi? Yaani yule anakula bata kwenda mbele. Eh? Bosi anipata. Labda anafanyisha mazoezi na kale katoto chake. Mazoezi ya kurusha kuchora chora basi. Sijui kama kuna mazoezi mengine anaweza yule mzee. Mbali na hayo.
Hayo sio mazoezi sasa, huko ni kujimaliza. Unajua yule mzee hawezi kuendana na spidi ya yule binti, kwa sababu yule binti ni mchanga, alafu yule mzee ni mzee wa zamani. Ila nachotaka kukwambia, wazee wetu wa siku hizi ni wabishi sana, hawataki wapitwe. Yaani wanataka wapige machungu yao ya miaka hiyo, wanataka nao wajichanganye waonekane wazee wa kisasa. Sasa hili tatizo, unajua kimuonekano tu na mtazamo, yule mzee hawezi kuhimili vishindo vya yule binti, kwa sababu yule binti ni msichana mdogo sana, damu inachemka muda wote, anatamani na anahitaji.
Umeiona?
Sasa mzee naye hataki apitwe, atakaonekane naye anakaza msuli. Sasa hili tatizo, na kwa hali ilivyokuwa, mimi nakwambia yule binti fundi sana,
Kwa vizuri yule binti.
maana bosi wetu kachanganyikiwa,
Yupo vizuri. Kafundo yule. Mwali.
hajielewi bosi, hajitambui. Yani ukikaa mawazo yule binti sasa.
Isitoshe. Yaani ni sana kuweka Subaru na bajaji hapa kwa wapi? Tangu lini bajaji ikashinda Subaru? Hata iweza wapi? Eh? Alafu isitoshe nasikia bwana bosi kashatoka hospitali yuko nyumbani. Napata habari hapa nimepigiwa na yule dereva wake. Kaniambia kashatoka yuko nyumbani. Kwa hiyo tufanye bidii twende tukamwone bosi, maana sije tukakalama bure. Unaona?
Unajua siku zote starehe ni mwelekeo wa akili yako, ni mfano wa mbwa anapong'ata mfupa. Wewe unaona mifupa, lakini starehe yake kule na ulimwengu. Na nachotaka kukwambia kwa wanasema ng'ombe azeeki maini, na hata iweje fisi hawezi kata mfupa, hata azeeke vipi. Kwa hiyo mzee mwache.
Ah, kakangu sana uelewa msemo wako, ila kumbuka pia yule ni kibogoyo sana kumpa mfupa tu. Anaweza wapi?
Ngoja tuone.
Yule ana shughuli aweze wapi?
Twende bwana, shamaliza kazi ya watu.
Yule labda amepesa na twaje yale mabirika ya kahawa. Hamna kitu. Sasa tu.
Mzee.
Mida ndio hii mwanangu.
Bwana. Bwana, kazi za watu hapa.
Basi niwahi mbele hapo.
Nakuja. Nilikuwa naona kazi za watu bwana, unajua.
Ndugu wangu, hebu nipeke pembeni tukaongee. Nipeke pembeni tukaongee bwana.
Unaendeleaje?
Ni vizuri isipokuwa kichwa kwa mbali tu ndio kama kile kinagonga.
Okay. Pole sana mzee wangu.
Ndio.
Jana ulipoletwa ilikuwa hali yako mbaya sana. Pressure ilipanda. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na leo tumeona hapa.
Ndio.
Lakini kuna mdogo wako anakusubiri muda mrefu sana.
Zongwa. Dokta. Mwambie hali yangu bado sio nzuri. Najua kuna matatizo ambayo yametoka kwa familia. Sitaki nikuhadisie hapo. Kuna jambo ambalo nataka nikuelezee ili nisaidie.
Najua walokuleta jana wamenieleza nini chanzo cha tatizo lako, lakini isiwe sababu ya kutokuonana na mdogo wako, kwa sababu hali yako inaendelea vizuri.
Dokta, nataka mdogo wangu akija au mfuate mwambie kwamba mimi ni paralyzed. Siwezi kutembea wala siwezi kuongea. Nataka niishi hivyo nyumbani ili kuficha aibu yangu.
Amani mzee, utanisamehe kwa hilo. Kwa kanuni zetu za kidaktari haturuhusiwi kutoa taarifa za uongo za mgonjwa. Kwa hilo nakuomba utanisamehe.
Sikiza jana. Najua nyinyi mnakuwa na miko yenu ambayo kisheria mnabidi muipate. Lakini mimi nataka nibadilishe maisha yangu. Nisaidie, mimi nitakusaidia. Nitakutoa hapo ulipo kukupeleka sehemu nyingine. Namaanisha nakupeleka katika utajiri. Ndio kwa pesa nyingi sana kuliko ambavyo mwenyewe unafikiria.
Sawa mzee wangu, niko tayari kusaidia, lakini unajua matatizo tumekutana nayo madokta, ni vyema tukalindana kwa hili.
Muulize ndugu yangu hivyo kwamba huyu bwana ameparalyze. Atembee, aongee. Mambo mengine niachie mwenyewe, sawa?
Sijali.
Hivyo ndivyo kwa mdogo wangu.
Hii salala kaka, hii kazi tena kazi kweli kweli, yani jambo hili limekuwa kama jambo la aibu. Sasa kaka, utafanyaje? Na utaendelea kuwa na hali hiyo mpaka lini?
Ndio maana nikakuta wewe mdogo wangu ili jambo hilo unisaidie. Na jambo hili hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kunisaidia isipokuwa ni wewe. Ina maana wewe ukikataa tu basi hata sijui itakuwaje.
Hii ni hatari kaka, hii ni hatari, tena hatari kweli kweli. Yaani ni hatari, alafu ni udhalilifu kwenye familia. Yaani familia yetu itakuwa imeingia aibu kubwa sana kwa tukio hili. Yaani ni jambo ambalo haliko na halikubaliki na halitakubalika. Sasa kaka, mimi nafanyaje? Yaani kaka, kama ungelikuwa hujazaliwa na mimi na wewe tumbo moja, mama yetu mmoja, tumelala mahala pamoja, badala yako wewe ndiyo mimi. Haki ya Mungu kaka, nakwambia mimi nisingekubali na nisingeweza kukusaidia katika jambo lolote, kwa sababu hili jambo limekaa vibaya kabisa. Lakini sasa kwa kuwa wewe mimi unanihusu, Nitakubali, nitawajibika, japo hivyo hivyo kwa shingo upande.
Labda mdogo wangu nikwambie kitu kimoja, na nikutoa wasiwasi kwa jambo hili hapa hili, bila hatari kama hivyo ambavyo unafikiria. Mimi nimeseti kila kitu tayari, ilibakia ni utekelezaji tu wa jambo hili.
Hebu niambie huu mpango ambao umeupanga na mimi niuone ili nijue kama ninaweza kukusaidia au
Okay, wewe mpigie simu Rahma.
sasa nini kinaendelea?
Kinachoendelea mpaka hiyo siku ikifika mimi nitakwambia nini kinachoendelea.
Sawa. Naona kama nakuelewa hivi. Tupo pamoja. Ila nachotaka kujua sasa katika mpango huu, ili jambo utalifanya wewe kwa mkono wako au?
Ndio maana yake. Yaani wewe ndugu yangu msaada wako utakuwa umekushia hapo. Kunipeleka kwa Rahma na kuondoka naye. Isipokuwa mwambie shemeji yako kwamba leo mimi natoka naye. Yesu akutoka, mwambie leo natoka naye na huyu bwana anakwenda kutia nuru macho. Baadaye tunapita kwa Rahma na Rahma atakuwa na wasiwasi wote kwa sababu anajua mimi zezeta siongei, naona bwana nitaondoka naye. Basi hilo ambalo nataka kulitekeleza kwake nitalitekeleza.
Kaka, nikuhakikishie na nikutoe hofu. Kila nukta ya mazungumzo haya mimi huwa nayawekea msisitizo, kwa maana halitavuja, haitatoka siri na hata ijua mtu yoyote mpaka mambo.
Unaona? Basi kama ni hivyo sawa.
Sasa wewe wasiwasi wako nini eh? Na wewe ulishai kuniambia yule ni babake mdogo na mchumba wako. Kama amekuita nenda kamsikilize eh? Wewe unachoogopa nini? Na hata hivyo ulishai kuniambia kwamba wewe yule ndio anayepanga mipango yako ya harusi eh? Sasa uwezi jua amekuitia nini. Hebu nenda bwana. Ah.
Mimi hata sijui kwa sababu gani, kwa sababu roho yangu kwanza imekuwa nzito, cha kwanza. Alafu pili, natamani ungeniona wakati naongea naye kwenye simu. Yaani vipele vyote vilisimama, yaani nika ghafla tu.
Eh?
Hey, alafu cha ajabu zaidi ananiambia nisimwambie mwanae Ahmed. Hivi unahisi hapo kutakuwa na usalama eh? Utaacha kuwa na wasiwasi?
Wasiwasi lazima utakuwa nao. Lakini mimi nakuomba kitu kimoja rafiki yangu. Wewe nenda kamsikilize. Huwezi jua kakuitia nini. Na hata hivyo ndugu yangu, unapofika pale, hebu jiepushe sana na mambo ya kilevi eh? Maana wewe ninavyokujua rafiki yangu, ukifika pale mara unagonga bia, unagonga bia, umelewa, huwezi jua atakufanyia nini. Unajua wengine watu wazima ovyo eh? So unamwangalia mtu mzima tu kwa macho ukampima ukasema huyu mtu mzima kweli, lakini watu wazima ovyo. Kwa hiyo jiepushe na vilevi. Ukifika pale nenda ukamsikilize, kilichokupeleka ndio kifanyika.
Hivi kwa mfano angekuwa ananiitia kitu kuhusu masuala yetu ya ndoa, angeweza kuniambia nisimwambie Ahmed?
Unajua yule ni mtu mzima, narudia tena, kama ni mtu mzima, kuna mambo ambayo yanabidi muongee yeye na wewe, na kuna mambo mengine Ahmed hastahili kuyajua. Unajua yule ni mwanamume ana kielele cha ndoa, kwa hiyo ni mtu mzima, huwezi jua anataka kukwambia nini. Rafiki yangu, nenda
Kuna mambo ya utoto wa mjini na kuna mambo sio ya utoto wa mjini, umesikia? Kwa hiyo tajitahidi, na sio kwamba mimi ni mjinga nikaenda huko akanikaribisha kile mimi nikanywa. Siwezi kufanya hivyo, yaani siwezi kufanya.
sema ninakuacha tu uende, maana mimi hayanihusu mambo haya eh.
Ningekubeba hivi, unafikiri ninge
Tena na hizo.
Ya maisha mema huko mbele ya safari, muone vizuri sana mama eh? Ndugu wangu, shughuli imeisha.
Nimekwisha kabisa.
Sasa hii maiti tunafanyaje? Tunaichimbia shimo, tunaitupilia mbali.
Hakuna haja ya kuchimbia shimo hii, tupa tu tuondoke.
Nzuri.
Samani, mbona unaonekana mtu mwenye mawazo? Na mara nyingi ukija hapa unaisha kuichungulia hii nyumba na kurudi katika gari yako kama hivyo. Nini kilichokusibu? Na Rahma hajarudi bado?
Alivyonifanyia Rahma mimi nashukuru sana. Ni bwana ningekuwa nimemkosea, sijamkosea kosa lolote. Lakini Rahma anakubali kutoroshwa na mwanaume na kuniacha mimi. Sawa.
Ametoroshwa? Kwani hakukuaga Rahma na safari yoyote ile?
Safari? Safari gani? Safari gani ya Rahma ambayo mimi sijui?
Mimi nakumbuka mara ya mwisho niko na Rahma aliniaga kwamba anatoka, na kuna mzee mmoja alikuja hapa ana gari aina ya Noah, alikuja kumchukua. Huyo mzee mwenyewe ni mweusi, ana kitambi hivi. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho ya Rahma. Wewe sikujua alienda wapi.
Sasa nishaanza kuwa na mashaka. Sasa mimi niende polisi.
Kwa kweli kama nilivyokuambia, hii ndo hali halisi. Unajua ili jambo tulikubaliana mimi na yeye kwamba liwe siri yake na yangu mimi, asijue mtu yoyote mwingine. Lakini kwa hapa ilipofikia, sina jinsi mimi, lazima tu nikwambie. Kwa hiyo wewe ndo msaada wangu pekee uliobakia. Sina yoyote wa kuweza kunisaidia kuhusiana na hili swala.
Ukweli ndugu yangu, mimi nimekuelewa na nimekusikia, na nikwambie tu kitu kimoja kwamba hili jambo mimi nalibeba kwa mikono miwili, kwa sababu yule bwana tangu aanze kuumwa mambo yake yote mimi ndo nimekuwa nikimsimamia. Kwa maana hiyo, ili nakuomba uondoe shaka, nitalisimamia na kila kitu kitakwenda vizuri.
Kwa kweli utanisaidia sana, maana nilikuwa nishakuwa njia panda, sijui nani wa kuweza kunisaidia hili swala, maana nina wakati mgumu, jamaa ananisumbua sana.
Tote, kuna jambo nataka nikwambie. Endapo mkataba utafikia mwishoni, nitakachokuomba Kumwambia huyo mwenye nyumba hatutaweza kuongeza mkataba mwingine. Kwa maana mtu ambaye alikuwa akisimamia mikataba hiyo hivi sasa hali yake kama unavyomuona. Kwa hiyo itakuwa jambo gumu kuendelea na mkataba mwingine. Hilo naomba ulizingatie sana mheshimiwa.
Mimi nimekuelewa na nashukuru kwa upande wangu, kwa sababu nipo katika dimbwi la fedheha na lawama. Yule jamaa na mimi ndo ananisumbua kila siku. Kwa hiyo kama limefikia hapa, ni vizuri tu tusitishe ili wajue wenyewe kuliko kujiongezea majukumu ambayo sio ya kwetu. Sawa. Yaani utakuwa umenisaidia. Bwana. Sasa wewe hujanielewa mimi. Hizo nimekwambia. Mwenye nyumba anataka afanye marekebisho ya nyumba yake. Isitoshe, mkataba utapoisha, mkataba ndio unaishia huko. Kivyovyote ukitaka kuongeza mwingine, lazima iongezeke kodi. Sasa wewe hapo hujanielewa nini tena? Umenielewa mpaka nirudie?
Hapo nimekuelewa. Nilikuwa mbali kimawazo. Sasa kwa hiyo tatizo liko wapi?
Yaani Fuad atakwambia hujaona tatizo hapo liko wapi. Nimekwambia yule msichana pale hapatikani. Mimi naona hii habari itabidi ifike tu kwa bosi, kwa sababu yeye ndo alompangishia mwanamke wake. Wala haina, sitaki anitie mimi matatizo. Unajua kinachoniumiza mimi kichwa, nitamfikishia vipi bosi hizi taarifa na bosi mwenyewe aongei?
Hilo nalo tatizo, ila nimepata wazo. Kuna siku alikuja mdogo wake pale ofisini. Ila tulikutana kidogo tukaongea, tukabadilishana namba, unaona. Kwa hiyo wewe usijali, mimi naweza kukusaidia vipi. Nitakupa namba ya huyu mdogo wake, tutawasiliana.
Unajua umeongea vyema sana na utakuwa umeniokoa katika ile tatizo. Kwa sababu hivi mimi nilikuwa nishajiingiza katika matatizo. Yaani bosi alishaniingiza mimi kwenye matatizo makubwa sana. Yaani kitu kinachoniuma, ufuska afanye bosi, mimi nije kuingiza katika matatizo ambao sihusiki na chochote na sijafanya kitu chochote. Ili swala lilikuwa linaniuma. Hebu leo angalia, mtazame bosi wetu. Kitoto kile kimeondoka, kimeenda kula ujana, amemwacha bosi anaumwa. Haya matatizo wazee wanayo sana. Wazee wetu hawataki kupitwa. Baada wakae na wake zao na familia zao, wale wajukuu wanataka wafanye mambo ya watoto wadogo. Sasa leo ndo amemkuta ametelekeza familia, amemjengea nyumba mwanamke, amempangishia nyumba, leo amekimbiwa, amemwacha na maradhi.
Inabidi ufanye kitu. Maana hapo ndio utaumia shughuli yako. Wewe si ndio utafuta nyumba?
Najuta. Ingani tekeleza amri ya bosi.
Utamtoa yeye. Akipotea utamtoa yeye.
Mimi naweza kusema hivi, siwezi kuishi bila Rahma. Huo ni ukweli. Ukweli kabisa.
Ahmed, mimi najua jinsi gani ulivyo, na hata sisi wazazi wako tunakuonea huruma sana wewe kwa namna jinsi ulivyo, lakini kama huyu mwanamke ameshaamua kukutoroka, sasa utafanyaje? Na ameshaamua kukutoroka, kwa hiyo kimsingi unatakiwa urudi katika hali yako ya kawaida, uangalie nini cha kufanya, kile cha mbele yako unatakiwa ufanye nini sasa, sio kuangania kumfikiria mtu ambaye tayari ameshaamua kutoroka. Na hiyo ndio kawaida ya wasichana, akishaamua ameamua.
Baba, mimi nataka nimtafute, nikae naye yeye mwenyewe aniambie kama anitaki. Hapo sasa naweza nikafanya utaratibu wa kusema labda natafuta mwanamke mwingine wa kuoa. Lakini kama hivi sijamuona, nichukue maamuzi ya kuchukua mwanamke mwingine wa kuoa, mimi siwezi kubaliana na swala kama hilo. Siko tayari. Huo ni ukweli, naongea kutoka moyoni.
Sasa utamtafutia wapi? Kama kutoroka ndo ameshaamua kutoroka, utahangaika bure bila ya kumuona. Sasa tatizo liko wapi? Mimi fikra yangu au na uamuzi wangu, ninachukua na kuomba mwanangu ukae sasa ufikirie na utafute msichana mwingine uoe. Mbona wasichana wamekuwa wako wengi? Sasa kuna tatizo gani?
Mimi naona hapa hatuelewani baba. Huo ni ukweli. Wewe mzee wangu, mimi nakuheshimu, lakini naona tuelewani. Nimesema hivi, ni lazima nimtafute yeye kwanza jamani, aniambie kama anitaki ndo nitafanya utaratibu huo wa kusema kwamba labda ni wewe mwanamke mwingine. Mimi najua ni kiasi gani wazazi wangu mnaumia kuona mimi katika hali kama hii. Lakini mimi bwana niko sawa tu, mimi niko fine tu. Na kwa mama ananisupport basi, ndio maana mimi naendelea kuwa niko fine tu. Basi.
Mimi najua shemeji lazima akusapoti, Na lazima akuunge mkono kwa sababu wewe ni mwanawe. Na yeye hapendi kukuona uko katika hali kama hiyo kila siku, umekuwa unajinamia na kupoteza. Kwa hiyo lazima yeye atakuunga mkono. Lakini kama ungekuwa huko uko na hali nyingine tofauti, mimi nafikiri ingekuwa kitu kingine. Yupo nywe?
Mama ametoka. Ametoka, hayupo kabisa.
Sawa. Basi mimi kwa kuwa leo nimekuja kumuona babako na nitazungumza naye kutwa nzima, tutaliangalia hilo namna gani tufanye ili mambo yaende sawa. Endelea kubembea mwanangu, relax, kwa sababu najua haya bwana.
Pumbavu mkubwa wewe. Wewe laana. Na hiyo laana utatembea naye mpaka unaingia kaburini wewe. Kumbe muda wote siku zote hizo unakaa kwamba unarudi saa 8 za usiku, unarudi alfajiri, mkangu nina vikao. Hivyo ndo vikao eh? Sasa ujue kwamba Mungu hadanganywi. Leo kiko wapi leo? Mwisho wa siku umepata laana kubwa. Wewe kutembea pamoja na mtoto wako wewe.
Mbona una maneno hayo maneno ni makali sana hayo.
Kaa kimya wewe, haikuhusu. Kila katika watu ambao nawachukia ni wewe, mnafiki mkubwa wewe. Kaa kimya nimekwambia. Hii nyumba inakuhusu wewe. Tumeoa mimi na wewe. Nakuuliza, tumeoa mimi na wewe, nakuuliza. Inakuhusu? Mimi nishakuingia siku katika nyumba yako wewe. Tafadhali. Haikuhusu, naomba ukae kimya. Huyu mimi ni mume wangu. Na mambo makubwa akitupata pata mimi na familia yangu, sio kwako. Mnafiki wewe. Ndio unaondoka na mume wangu kila siku unasema mambo ya kijinga na kipumbavu kama hayo. Mpumbavu wewe. Wewe. Taki uinue ulimi wako. Wewe unakwenda kumletea, yani unaenda kumletea utani Mungu eh? Ya kwamba wewe umelemaa eh? Sasa utalemaa zaidi ya hapo nakwambia. Na umefikia hatua ya kutoa damu ya mtu. Damu ya mtu nakwenda kuitoa wewe pasipo sababu.
Shemeji, hayo maneno makali hayo hapo kwa watu wanasikia kwa karibu.
Wewe nataka wasikie hili na lingine. Ninachosema kitu kimoja. Nikiingia ndani na kwenda kuchukua kila kilichokuwa cha kwangu. Kwako nahitaji talaka yangu tu.
Sasa hayo maamuzi
Siku wewe kelele bwana, mbona hivi lakini?
maamuzi magumu.
Sio ya kwako wewe, ni ya kwangu mimi. Wewe yanakuhusu nini?
Mambo ya kuachana, mambo ya kuachana yanakuja wapi sasa shemeji?
Yanakuhusu nini wewe? Pumbavu wewe.
Haya mambo ya kuachana hamna.
Kwa hiyo unasemaje sasa?
Msamehe bwana, msamehe ame
Kwa hiyo unasemaje sasa? Haya muoe wewe sasa. Au akuoe basi.
magumu.
Sitaki.
Usifiki shemeji. Ngoja ngoja shemeji, ngoja nikwambie.
Wewe. Kaa kimya, sitaki.
Haya maamuzi magumu.
Kwenda zako.
Kuna
Haikuhusu kwa sababu hii nyumba sio kwako, ni kwangu mimi na mume wangu.
sasa kakosea kibinadamu anatakiwa kusamehe.
Sitaki. Pumbavu mkubwa. Wewe mshtakiwa namba 2. Mshenzi mkubwa wewe.
Mwanamke.
No. Uko chini ya ulinzi. Yaani kama jinsi mlivyo. Tumesikia kila kitu ambacho mama alikuwa akizungumza hapo. Mna kesi ya kujibu. Mko chini ya uchunguzi wa polisi. Sitaki kelele, sitaki nini? Tulia. Aina yote ya kuja tunalipua. Leo hii. Mta mkono mzee. Elewa? No. Wewe nitakupigia simu baadaye, sawa? Ongoza.